Ni kikao kilichoingia siku yake ya tatu hii leo na ambalo linawahusisha mawaziri na viongozi wakuu serikalini na kuongozwa naye Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua.
Sibling rivalry that has always been between the two houses and the consequent challenges that we've had with legislation and the workings of government at the two levels of government will be a thing of the past.
Aidha, katika kikao cha hivi leo, kama alivyoazimia hapo jana, rais alikuwa mwenyeji wa magavana na wabunge ambao alinuia kuwahusisha katika utekelezi wa ajenda za serikali yake kwa manufaa ya Wakenya.
Every arm of government and every level of government serves the people of Kenya.
Na licha ya mirengo yao tofauti, magavana kupitia mwenyekiti wa baraza hilo lao Anne Waiguru walisisitiza mahusiano bora kati yao na serikali kuu kwa mafanikio ya kimaendeleo.
I take this opportunity, Your Excellency, to assure you, and on behalf of the Council, our full support to your government. You have seen all of us are cooperating and working with you, and we look forward to achieving and delivering as one going forward.
It is not a choice that I make or a choice that governors make or a choice that any political party makes. It is by operation of the Constitution. The Constitution directs us to work together in collaboration and in concurrence.
There's really no conflict between the national government and the county governments, and we're very clear on what the roles of the national governments are vis-a-vis what our roles are. At the center of the Constitution of Kenya is a devolved system of government. We will achieve faster development when the government at the county level and the national level work together to deliver as one.
Kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah alisisitiza nia yake ya kuhakikisha miswada ya serikali inakaguliwa na kupitishwa, ila akamtaka rais kushiriki vikao zaidi na uongozi wa bunge ili kuepuka malumbano.
We intend to work in a seamless manner to ensure that processing of government bills is expeditious. A total of 23 acts of parliament, Your Excellency, that were taken to court by our colleagues in the Senate. And as you have indicated, the Honorable Aaron is my good friend, and I do not expect that you'll be taking us to court in the near future. Severally told us that the buck stops on your desk. If you find the Senate going to court, if you find governors going to court, Your Excellency, if you find the National Assembly going to court, then there's a problem. And that problem, Your Excellency, can only be resolved on your desk.
Kiongozi wa wengi Seneti Aaron Cheruiyot alisisitiza umuhimu wa majadiliano kati ya viongozi hao wote wa kitaifa, huku akiahidi ufadhili wake katika kutimiza malengo ya kimaendeleo.
I am so pleased by the remarks that you made, Your Excellency, the Deputy President, about relationship between leaders and members of the cabinet. Times as a cabinet secretary, while you might be saying the members of parliament who are coming to your offices to want to meet you, and you say, these politicians are taking a lot of our time, and think, in the mind of the fellow who's seated in a waiting room, he's a general who wears the marks of the struggle. And he looks at you as a beneficiary of the struggle that he partook in, but cannot enjoy the benefit.
Aidha, Rais Ruto amesema kuwa angetafuta mikakati ya nje ya koti kusuluhisha malumbano yanayoweza kutokea kati ya vitengo hivyo vya uongozi, huku akionya taasisi za serikali dhidi ya kuelekeza tofauti zao kotini kwa gharama ya hazina ya kitaifa.
I will not allow any matters between the two houses or between the two levels of government to go to court. We have agreed with the two leaders of majority that even the matters that are in court, we are going to find a mechanism for an out-of-court settlement.
Ni vikao ambavyo vimekuwa vikiendelea katika siku tatu zilizopita zikiwa na nia ya kulainisha utekelezi wa serikali mwaka 2023 unapoanza.
Any government agency that decides to take another government agency to court, whoever are responsible for the court matters, they will pay using their own money. I will not accept government resources to be used to pay lawyers for one government agency to take another government agency to court.
Aidha, hapo kesho ndipo tamati ya kongamano hilo ambalo rais alisema ingefanyika kila mwanzo wa mwaka katika muhula wake wa uongozi ili kuhasibu yaliyoafikiwa, yatakayoafikiwa na yanayoonekana kushindikana. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.